Shirika la Viwango nchini TBS leo limeadhimisha Siku ya Viwango Afrika, ambapo imefanyika katika makao makuu ya shirika hilo TBS Ubungo, na kuwapa zawadi wanafunzi waliofanya vizuri katika uandishi wa insha. Hili hapa ndilo tukio lote lililofanyika TBS leo.
Kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza katika kutafakari mchango wa viwango katika uchumi wa ubunifu kwenye sekta ya sanaa,utamaduni na urithi. Tunafahamu kabisa kuwa sekta hii bado ina changamoto katika uzalishaji wa kazi zenye ubora na ubunifu unaoweza kuwa chachu katika kukuza uchumi wa nchi yetu na bara letu kwa ujumla. Mabibi na mabwana, nchi zetu sasa hivi za Afrika ziko huru, kwa maana tuko huru kutoka kwa wakoloni, lakini jitihada zilizopo ni katika kuleta maendeleo kwa nchi zetu kupitia kukuza uchumi. Na kwa kawaida njia zetu kuu za uchumi zimekuwa zinalenga katika kuzalisha bidhaa na kufanya biashara kupitia bidhaa hizo. Kama ni wakulima, kulima, kama tuna viwanda vinachakata, tunafanya biashara. Tuna wajasiriamali wengi ambao wamejikita katika kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo vya vyakula, nguo na kadhalika. Lakini kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha pia kwamba kuna eneo hili la sanaa,utamaduni na urithi. Ni eneo ambalo kwanza linatoa nafasi ya ubunifu. Kwa sababu kwenye sanaa huko ndio mambo hayo kwamba labda kwanza maonyesho kwa mfano ya filamu, nguo, ngoma za asili. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinafall kwenye sanaa na utamaduni wetu. Na tayari kuna juhudi mbalimbali ambazo serikali yetu ambayo imefanya, ikiwemo kutangaza lugha yetu ya Kiswahili na kuhamasisha matumizi yake humu ndani, ambapo tayari tumeshaanza kutafsiri hata na sheria, lakini pia nchi za Afrika. Serikali yetu imekuwa ya mstari wa mbele kushawishi lugha yetu itumike katika hata kwenye ngazi za Afrika. Ili kupitia kauli mbiu hii pia inatupa pia fursa ya kupenda vitu vyetu. Lazima tupende vitu vyetu, lazima tupende utamaduni wetu, na lazima tujue tunapotoka. Kuna juhudi moja ambayo serikali yetu imeshafanya ni kuanzisha somo maalum la historia ya nchi yetu katika mashule yetu. Lakini ili tupende vitu vyetu wenyewe ni lazima viwe bora. Kwa hiyo viwango ni muhimu na vina nafasi kubwa katika tasnia hii, ili kama ni nyimbo, kama ni sanaa, viwe katika hali ya ubora ambayo itatufanya sisi tupende vitu vyetu. Na kuna kampeni mbalimbali ambazo zinaendelea, mojawapo ni Made in Tanzania, kwamba watu tupende vitu vyetu vya ndani kwanza kabla hatujaanza kutumia vitu vya nje. Lakini pia kuna kampeni ya Made in Africa. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya nafasi ya viwango katika kukuza sanaa,utamaduni na urithi. Mabibi na mabwana, kiwango ni nyaraka ambayo hutayarishwa kwa kuzingatia mfumo wa uwazi na kushirikisha wadau mbalimbali. Aidha, viwango vinapokuwa vimekamilishwa na kupitishwa na mamlaka husika, viwango huweka mainisho ya msingi muhimu ya kuzingatia katika uzalishaji wa bidhaa, utoaji huduma, na pia katika utendaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sanaa,utamaduni na maeneo ya urithi.